Ya, bwana mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Paul Makonda ametangaza challenge kali sana ambayo imewaacha watu njia panda, hasa wanaume kuelekea kwenye siku ya wanawake duniani, kilele chake ambacho ni tarehe 8 mwezi Machi mwaka huu, yani wiki hii. Sasa katika challenge aliyotaja ni kwamba wanaume wote waliooa wawaposti wake zao kuonyesha upendo, jambo ambalo linasherehesha sasa siku nzima ya wanawake, kwa kuwa tu wanaume wataonyesha thamani kwa wanawake katika mkoa wa Arusha. Sasa challenge hiyo bwana imeleta vihoja ambapo wanaume wengi wa Arusha wanaonekana kama wametegwa hivi na Mheshimiwa Makonda, huku wanawake wengi wa mkoa wa Dar sasa wakionekana kama wamefurahishwa na jambo hilo na kumuomba Makonda ahamie Dar. Yani Arusha pamepoa kwa challenge kama ile, angekuwa Dar angefanya kitu kikubwa. Mmoja wa wanawake maarufu Dar si mwingine ni Queen Masanja ambaye huyu alikuwa ni mtalaka wa Dr. Mwaka, naye amecomment pale akasema hamia Dar baba. Sasa unaambiwa mwanangu, kwenye challenge hapa kuna baadhi ya wanaume wa Arusha ambao pia nao wamecomment hapa taarifa hiyo ya mkuu wa mkoa Makonda kwamba jambo hili wakionekana kupingana nalo, kwa sababu cha kwanza kabisa ukiangalia upande wa comment hapo anasema ni bora mtu nyonge. Mwingine anaandika nchi imezidi uhuru. Mwingine mheshimiwa hatuwezi kuwaposti mwezi wa Ramadhani. Umeona visingizio hivyo. Wakati huo kuna waliosapoti mheshimiwa bora utunyonge ni watu wengi sana, wanafika 510. Wakati huo wengine wanaomba bwana unataka kuharibu familia zetu, bora ziache hivyo hivyo. Wakati wengine wanazidi kumkosoa wakisema hivi unatafuta nini? Kama ni kula si tutampa. Arusha ni yako baba, tusifike huko mheshimiwa. Hiyo anaonekana kama anamuomba radhi. Lakini mwingine akaongea vitu vya sense kabisa hiki, akasema mheshimiwa, utakuta mwanamke mmoja akapostiwa na wanaume wawili, utafanyaje? Yani hili jambo sio la kushangaza. Wewe unaamini mkeo, kumbe ana mume wake, kwa hiyo anapostiwa mara mbili, itakuwaje? Lakini pia kuna wajanja hapa wanakwambia kuna mchezo ambao Makonda anaweza akachezewa kwenye challenge yake hii, kwa sababu wengi ambao watalengwa ni wale ambao wanafanya nao kazi ofisi moja, ni ofisi ya mkuu wa mkoa, ambapo wale wafanyakazi wake wote wana namba zao, ni rahisi kuwapitia na kuangalia vipi, mbona mjaposti wake zenu, kwa sababu maisha ya Kitanzania ni ya uchawa uchawa ya hivi. Kauli anayosema mheshimiwa inakuwa amri kwa wale vibaraka, kwa hiyo lazima wawaposti watu wao. Kwa hiyo mtego unawahusu wao. Lakini teknolojia bwana ya WhatsApp inaonyesha kuwa bwana Makonda anaweza akachezewa mchezo wa ajabu, yani mtu akamposti status mkewe, lakini akaweka visible ikaonekana kwa Makonda tuna huyo mkewe, alafu mheshimiwa akampongeza kwa sababu hataweza kufuatilia hiyo posti imepostiwa imeonekana na watu wangapi. Hiyo michezo ipo. Sasa watu wengi sana wameendelea kuongea kwamba hili jambo lina shida, lakini sasa swala la msingi ni kwamba uamuzi huu kama utapokelewa mkoani Dar na wanaume jijini la Dar nao watakuwa na maoni gani, yani kuwaposti wake zao. Kuna comments hapa nyingine za watu maarufu ambazo wanasema Arusha wanaongoza kwa uzinzi, hawataweza kuwaposti wake zao. Wengine ambao wamejitokeza wanasema bora wao wamefukuzwa kazi ya Arusha, wamehamia Dar, hili swala litawapita. Lakini challenge kama hii ina nia nzuri tu, Mheshimiwa Makonda ameiweka hapo kwa ajili tu ya kuamsha wanaume na kuonyesha upendo wao kwa familia, hasa kwa wanawake, kwa kuwa siku yao muhimu hii ya tarehe 8 ambayo itasherekewa dunia nzima. Wewe unasemaje kwenye comment hapo? Dondosha tuambie, challenge kama hii inafaa au ni kupotezeana muda?